Nimejifunza habari ya muundo halisi wa serikali ambapo kuna serikali kuu na serikali za mitaa. Na serikali kuu inaundwa na wizara mbalimbali pamoja na mikoa na sehemu ambazo zinaweza kutengeneza serikali kuu.
Katika mafunzo haya ya awamu ya pili yametunufaisha sana, hususan mimi kipengele ambacho nimekipenda ni kipengele cha pima kadi. Pima kadi inakuonyesha utekelezaji wa vitendo vyote ambavyo vinatakiwa vifanywe na watendakazi ambao ni viongozi wa serikali wanaosimamia fedha za serikali zinazoletwa na serikali kuu au serikali za mitaa. Sasa pima kadi ile inamuonyesha hata ushiriki mzuri wa jamii na watendakazi.
Kwa kupitia mafunzo niliyojifunza, nahisi kwenda kuchochea katika maendeleo katika shule, maendeleo ya shule kama elimu, ufundishaji, lakini pia mazingira bora ya upatikanaji wa elimu.
Tutajitahidi kuibua changamoto ambazo zipo ndani ya kijiji chetu ili serikali iweze kupanga bajeti na kijiji chetu kikapata huduma. Nitashawishi jamii watu waweze kujitokeza kwenye mikutano, kushiriki kwenye vikao mbalimbali ili waweze kuibua changamoto ili ziweze kupangiwa bajeti, kutolewa bajeti kutoka serikali kuu.